Kakijana kanatoshana hivi, kanaulizwa mahali fulani, kanasema utaenda hivi ukienda kwa Mbae, alafu upige kona hivi. Yaani hivyo tu, watu wote wanauliza Kenya nzima, tutatoa wapi ya kijana? Hata mimi nauliza leo, nitatoa wapi ya kijana? Nikabariki, niko na 50,000 ya Kenya.
Amen.
Kana direction.
Sio kwa Mbae, ni kwa Mbae. That statement is in Meru. Stop Englishing it. Msikize vyenye huyo mtoto alisema. Sawa? Ni kwa Mbae, Mbae, si kwa Mbae.
Tupatane pale kwa Mbae leo Tuesday guys. Good morning Kenya. Wameru Muga. Leo nakuja pale kwa Mbae, tupatane pale kwa Mbae. Tunaenda kusupport ule kijana wetu wa pale kwa Mbae. So Meru TikToker, Chogoria, Tharaka Nithians. Leo tuko pale kwa Mbae, tunaenda kupiga support. Tukifika pale tutaingia live. So wherever you are watching from, get ready guys. Tukifika pale tutasupport either tunaenda home ama hospitali. So you just keep on updated. Tunapatana pale Chogoria.
Niambie.
Hapo hapo unajua kwamba
Ai, sijui kwamba
unajua kwamba
Hapana.
Alafu hapo kwa kina Mwenda.
Wapi hapo?
Ujui na isaidia ya Nkomo ya Murethi.
Sijui hapo.
Na kwetu.
Ai, mimi
Ukifika kwa Mbae, nunulia huyo kijana mavazi. Ukifika kwa Mbae, nunulia huyo kijana vitabu. Ukifika kwa Mbae, nunulia huyo kijana vikoba. Ukifika kwa Mbae, mpeleke toy za
Right, wadau, welcome back to our YouTube channel. Unajua kuna mtu anasemaga like they say that God usually works in miraculous way. Like yani huwezi elewa venye Mungu ana work. Alafu manze, another thing, kuna Wakenya. Bro, yani Wakenya ni watu wengine tu, like these are the best people in the world. Just imagine this kid mwenye alikuwa anasema mambo ya Mbae, the video that has been trending all over. The kid is in a lot of trouble. Kuna brother yake mwenye hadi ako kwa hospitali, they need 2 million. Just imagine. But now Wakenya ni kina nani? Imagine Wakenya wameinsist wanataka kuenda kuona huyu mtoto. Not only that, wameamua wanataka kuchanga, wachange wachange mpaka hiyo 2 million ifike, huyu mtoto atolewe hospitali and at least the kid akuwe na a better life. Just imagine manze. This only happens in Kenya, bro. It will never happen anywhere else. It is only in Kenya. Yani Wakenya wanakuwaga united design nyingine like huwezi elewa. Just imagine Kenyans have decided that they are going there and they are going to support this kid. They are going to make sure he has a good life. Eh? Ah, manze ni noma, ni noma, ni noma. Yani nakwambia Wakenya, you guys are just always the best. You are always the best in whatever you do. Ah, me, I love you so much, my people. I love you so much. Yani you can't even, huwezi understand venye Wakenya wanawaka. Yani like, hebu listen, watch some more videos, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like the video.
Nimeamini God can do anything to solve your problem. Mnajua huyu kijana, huyu alisema unajua kwambaye. Huyu kijana his brother amelazwa hospitali, ni mgonjwa na ako na bill ya 2 million guys. So TikTok family wa Kenya wamesema tutamsaidia, tutamchangia hiyo pesa atoke kwa hospitali na apate ile matibabu inahitajika. Imagine God can solve your problem anytime, any day, at any place. Hivyo tu huyo kijana tu kuulizwa maswali ya direction akasema unajua kwamba hiyo kwamba ikatrend. Imagine huyu sasa kijana amepata, brother yake amepata usaidizi kutoka wa Kenya guys. Ni noma, ni hatari, ni danger.
Ndio mbaya. So this is hapa ndio kwao manzi, hata mkicheki.
Guys, hapa ndipo home. Si unacheki hapa hata hakuna gate. Hakuna gate guys.
Tuwekee gate.
Tuwekee gate.
So guys, vile mi naweza sema, mnaweza support hao hii familia in any way mnaweza.
Ngoja.
Alafu Mama Kiara, waelezee
Is it true?
Hmm?
kuhusu brother
Is it true? Is it true his bro ako hosi?
Sasa tuko na
We, is it true brother yake ako hospitali?
Is it true?
Yes.
Eh, yeah.
Kuna brother mwenye ako hospitali anaitwa Lewis Baraka na baba yake wako huko alilazwa Januari.
Makena, yeah. Uh-huh. January.
Shida gani?
Anagonjeka ugonjwa wa saratani.
Cancer.
Cancer.
Anadai pesa ngapi?
Sasa hivi wanadai.
Video of a young boy giving directions from Meru.
Kufika hapo kwa Mbae na hapo kwa kina Monda. Unajua hiyo side ya Nkomo ya Muregi.
And by the way, I'm looking for him. I would want to give him a scholarship to study public speaking. Anyone who knows that boy, make sure that he gets to I Speak offices. Just reach out to us. I'll give the number. In this video, this boy is a small boy, about 6 years old. He's giving directions and he can even remember the names of the direction details. He's saying, enda kwa Mbae, piga hivyo kona, utafika hapo kwa mti. And he's a small boy who's 6 years old. And this person was recording this boy and he did not know that he's being recorded. Now, I asked myself a question. What kind of communication skills are those? That a boy is so intelligent and he's so courageous to talk to a stranger. When we were kids, we were told not to talk to strangers. But here is a small boy who's bold enough to direct a stranger, and even he's standing, giving accurate direction details. The boy has spatial intelligence. You know very well in the
Niaje wadau? Leo nimewatafutia. He has been trending for a while. Niaje?
Wa.
Unaitwaje?
Musa Kiara.
Musa Kihara. Ongeza sauti kidogo. Musa?
Kiara.
Musa Kihara, unasomea wapi?
Gituja Primary.
Uko? Kwa class ama PP?
Uko PP1.
Unajua una trend Kenya?
Ah.
Eh?
Ah.
Kuna kitu ulisema, hebu nielezee kwenu. Kwenu ni wapi?
Pale kwa Mbae, afu hapo kwa kina Mwenda.
Eh.
Afu hapo kwetu hakuna gate.
Hakuna gate.
Eh.
Guys, anasema hapo kwa Mbae. Kwa Mbae literally nimeshafika kwao sasa ndio nimejua alikuwa anamaanisha nini. Kwa Mbae ni hapa chini ya kwao. Alafu hapo kwa kina Mwenda ni hapa juu ya kwao. Sasa hapo katikati mahali hakuna gate ndio kwao. Nitaonesha vile anamaanisha. Mwenda, sasa umekuwa ukitrend Kenya. Uko na sister na brother? Wangapi?
1,
1,
2,
2,
3, 4.
3, 4.
Oh, leo safari manzi ilikuwa ni ya kwenda kwa Mbae. Mbae actually, if I'm not wrong, ni side za Meru huko. So Kenyans manze, you guys are amazing me, you are always the best. Mi nawapenda sana manze. Like yani we are like ukianza kuhesabu life zenye Wakenya wamechange, just coming together and changing life. Tukianza kuongelea mambo ya sisi kwa sisi kina Eric Omondi. And imagine tu sasa wewe ujue tu venye Mungu ana work. Mungu ana work tu in crazy ways. Imagine that guy don't need hakuwa na hata si ati ilikuwa lazima ati record the kid. I'll record the kid, then the kid went viral. And everyone is asking, who is this Mbae? Who is this Mbae? Story imeenda kila kitu, alafu unajua Kenya naye kutrendisha kitu, they know it. Wanaweza kutrendisha mpaka ushangae useme, ai, kwani what is happening? So that's what they have done. Na sasa hii safari ni ya kuelekea kwa Mbae. Everybody wants to go there and support the kid. Ah, me I'm very happy in this. Mi hata kwa hiyo story manze, hata I can't even talk more. You guys manze, tukipatiwa pay bill manze, let us support the kid. He is a Kenyan and sisi vile tunasemanga no Kenyans deserve to have a bad life. No Kenya, yani Kenyans, we need to be, we are always united and we always love each other. So otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, and see you in the next video. Goodbye. Mimi nawapenda sana.